Ya, tuko kipindi cha sikukuu kwa mwaka huu 2024, ndio tunafunga mwaka, na kwa sababu hiyo ninaye mkuu wa polisi wilaya pamoja na msaidizi wake kwa ajili ya kutoa maelekezo ya kuishi duniani kama mbinguni. Amina. Tukikaa huku tukashika sheria za huku, tusiposhika za nje tutakuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo nimuombe, kwa kuwa yeye ana shughuli nyingi za kitaifa na katika wiki hii ya sikukuu simu zinakuwa nyingi, natakiwa aende huku aende huku kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri, basi atatoa maelekezo hapa, na baada ya kumaliza maelekezo atatuachia kipindi cha sifa. Yeye nitamruhusu sasa kwenda kwenye majukumu ya serikali. Karibu sana mheshimiwa, makofi kwa Bwana Yesu.
Yes.
Karibu na mgeni wake. Mwonge Yesu makofi. Nataka mwanze kuzoea, maana polisi mkiwaona huwa mnakimbia. Sasa nikamwambia uje na mavazi kabisa na nyota ili iwe rahisi. Watu hawa wanakimbiaga, kuna mwingine alikimbia akaacha gari. Karibu sana, ujisikie vizuri kabisa.
Asante sana.
Kazi hii ni kama ile ile ya Bwana Yesu. Na huyu anampenda Yesu, msifikiri hampendi. Amejaa roho na nyota.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nipende kumshukuru mchungaji wetu kwa kunikaribisha leo kuwepo kwenye ibada hii. Najisikia mwenye furaha sana kuwepo kwenye madhabahu hii. Ndugu zangu, ningeomba kama kuna mtu mwenye Biblia, na naamini wote tunazo, hebu tusome Methali 22:6.
Mithali 22:6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Asante sana. Mi neno langu leo litajikita hapo. Kama baba mchungaji alivyotueleza, mi kwa jina naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Polisi Mtaju Msiba Mayombo, ndio mkuu wa polisi manispaa ya Kahama. Lakini nimeshiriki nanyi kwenye ibada hii nia na mazumuni. Kipindi hiki tunaelekea katika sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, lakini kama mnavyojua, na wakati mwingine sijui ni imani au ni kitu gani, sasa hivi kila mtu anawaza akichukua gari lake, sijui kama nitafika. Wengine wanasema kafara, wengine wanasema nini, lakini tukianza kujiuliza, ni kweli huu ni wakati wa kutoa kafara? Na kweli kwamba kafara ni sisi, au ndio yale maneno kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa? Mimi nadhani tatizo liko hapo, si ndio eh? Tunasingizia vitu ambavyo hatuvioni, lakini vile tunavyoviona hatuvitekelezi. Kuna sheria tunazozitumia kuendesha vyombo vya moto, kuna sheria ambazo zinatuongoza wakati tunavuka barabara. Matatizo yanakuwa kwa watumiaji wenyewe, ama mtumiaji mwenda kwa miguu, ama anatumia guta, ama anatumia pikipiki, au anatumia gari. Hapo ndio kwenye shida, na hapo ndio maarifa yanapotupungukia. Sasa hivi kila mtu anawahi afike ama nyumbani au afike sehemu ya starehe bila kuangalia matumizi ya barabara hiyo hiyo kwa watu wengine. Anatumia spidi kubwa sana.
Wakati maelekezo spidi hiyo haitakiwi. Na sehemu anakopita kuna makazi ya watu. Unategemea nini? Hawa watoto wetu waliokuwa wakicheza hapa, na wakati mwingine kwenye hizo safari wanatuona mzazi wake anapita mjini spidi 30, yeye anapita spidi kuanzia 50 mpaka 80. Hiyo Methali 22:6 tunakuwa tumeitendea haki. Unategemea huyu mtoto atakuja afundishwe na polisi atii sheria za nchi? Hata ukimpeleka kwenye hicho chuo haitasaidia, kwa sababu anajua mama yangu huwa anaendesha gari kwa spidi. Yaani wewe mama unasifiwa na mwanao kuendesha gari kwa nini? Unategemea huyo mtoto, kwa sababu hiyo ndiyo shule anayoipata mtoto kutoka kwa mzazi wake. Kwa hiyo tusitegemee kwamba atapata shule nyingine aweze kubadilika. Sana sana ataendeleza kile ambacho anakiona nyumbani. Sambamba na hilo, sasa hivi wazazi wengine unaweza ukakuta mwaka mzima hajatumia pombe, lakini amesema Krismasi nitatumia pombe au tarehe 1. Na akishatumia pombe ataendesha gari. Maelekezo ni kwamba ukitumia pombe usiendeshe nini? Je, tunafanya hivyo? Lakini katika kuongea na baba mchungaji nikamshirikisha kitu, nikamwambia kuna mafunzo yanaendelea hapo bwalo la polisi. Kuna watu wana vyuo ambao vimesajiliwa na wamekuja kwa ajili ya kutoa mafunzo hayo. Na mimi nikasema kwamba baba mchungaji, nitaomba unipatie kipande kidogo kanisani. Pale kuna waumini wana usafiri, lakini wakipata elimu hiyo itawasaidia. Lakini pia mjue sasa hivi hata kama una leseni, wakati unaenda kurenew ile leseni yako, baadhi ya viambatanisho ni pamoja na vyuo au chuo ulichosoma ambacho kinatambulika na serikali. Usipokuwa na hicho cheti, hiyo leseni yako ndio itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo niwaombe na niwatake kupitia kwa OCD wenu ambaye yuko mbele yenu, basi muhudhurie mafunzo hayo, mjiorozeshe. Baada ya pale taratibu zingine mtazipata, ama kupitia ofisi ya OCD. Kama sio mimi mwenyewe, kuna wasaidizi wangu watawaelekezeni nini cha kufanya. Lakini muhakikishe kwamba mnapata mafunzo, hata kama yatakuwa ni ya muda mfupi, angalau itusaidie kupunguza hizi ajali za usalama barabarani. Lakini sambamba na hilo, tusisahau pia tumekuwa na program nyingi kwenye jeshi la polisi. Kuna masuala ya ulinzi shirikishi, kuna kitu kinaitwa ulinzi jirani. Tukumbuke katika kipindi hiki kuna watu wengine ambao wanavizia sasa. Wakati nyinyi mnaenda kwenye mikesha, mnaenda kwenye ibada, wao ndio wakati wa kuvunja majumba yetu huko na kutuibia, kama sio pesa, mali zetu. Tunapoondoka nyumbani, tuna kila sababu ya kuaga majirani zetu na kuambia sisi tunaenda kwenye ibada. Lakini pia hao majirani zetu wawe walinzi wetu. Tumekuwa binafsi sana na wenye kuishangaza pia jamii. Wakati mwingine hata jirani yako akiona kwako linaharibika, hata akwambii. Sisi tumekuwaje? Ndio wanazosema siku za mwisho, si ndio? Hizo ndio dalili za lakini pia kuna mwingine sasa yeye anakusaidia, lakini wakati anakusaidia huyo, imetokea bahati mbaya au bahati nzuri tumemkamata mtuhumiwa. Sheria zetu hazitaki tufanye baadhi ya mambo, lakini sisi tunaanza kumshambulia mshtakiwa, na mwisho wa siku ama tunamtia kilema au kupoteza maisha yake. Tunakuwa tumekosea amri ya ngapi? Ikitokea tumepoteza maisha yake, tunakuwa tumepoteza amri ya ngapi?
Lakini kwenye sheria za nchi ambazo sasa ndio OCD anasimamia, si ndio? Unajikuta una kesi, kesi yenyewe ni kubwa. Ukiwa pale polisi upati dhamana, ukienda mahakamani upati dhamana. Wakati mwingine ukija kupatikana na hatia unanyongwa mpaka ufe. Yaani ukinyongwa usipokufa wanakurudisha tena kwenye kitanzi. Tunaelewana eh? Mpaka ufe. Lakini pia kitu kingine, naomba mzidishe sana upendo katika familia. Watu tumekuwa hatuna upendo kwenye familia. Familia zetu zinanyanyasika, si kina mama, si kina baba. Alafu mwathirika mkubwa ni mtoto. Narudia tena, mwathirika mkubwa ni nani? Ni mtoto. Yaani mtoto wakati mwingine unakuta tunamfundisha, lakini mafundisho hayo yana ukakasi. Tunatumia nguvu kubwa sana katika kumwelimisha mtoto. Ninaomba tuzidishe upendo katika familia. Familia zetu zimekuwa sehemu mojawapo ya manyanyaso. Kama sio kwa mama anayenyanyaswa, unakuta ni baba ananyanyaswa. Lakini mwathirika mkubwa, narudia tena, ni mtoto. Mtoto ndio amekuwa muhanga mkubwa wa changamoto kati ya baba na mama. Unakuta mtoto anakatishwa kwenda kusoma, watu wengine wamefikia hatua wamekengeuka, ndio wameibuka na ulawiti, kubaka, vipigo visivyokuwa na sababu zozote, na sidhani kama haya ni mafundisho sahihi. Lakini pia kama tutaendelea kuishi hivi, tusitegemee kuwa na jamii ya watu waliostaarabika. Kwa sababu kama mtoto amekuwa katika malezi anaona kila siku baba na mama wanagombana, sheria tunazojiwekea hapa duniani hazitaweza kumsaidia mtoto huyu, kwa sababu ametokea katika familia isiyokuwa na upendo, familia ambayo unashindwa kuelewa hawa watu walitoka wapi. Lakini unaweza kukuta watu walifungishwa ndoa kanisani, walipata maelekezo mazuri, shida inakuja kwenye kuishi. Na baba mchungaji hapa kwenye kuishi, tatizo kubwa naloliona mimi, naamini kwamba maelekezo tuliyopewa na vitabu vitakatifu, mama alipewa maelekezo ya kumtii mumewe na baba alipewa maelekezo ya kumpenda mkewe. Hivi vitu viwili vikiwepo kwenye familia hatuwezi kupata migogoro. Lakini sasa hivi unaweza kukuta aliyeelekezwa kutii anaona utii ni utumwa, na aliyeelekezwa kupenda anaona kupenda kuna muondolea sifa ya kuitwa mume au mwanaume. Hatuwezi kuishi katika familia za namna hiyo. Niwaombe sana kupitia kwenye ibada hii tumkabidhi Mwenyezi Mungu familia zetu, lakini tupate au kufata maelekezo ya vitabu vitakatifu ili kuhakikisha kwamba familia zetu zinakuwa bora na za kuigwa. Lazima familia zetu ziwe za mfano. Kama mtu unakuja kanisani alafu familia yako haina muunganiko, na unakuta bado hata utafuti msaada kwa viongozi wako wa dini, watu wanaokuzidi umri na watu mnaoheshimiana nao, haya mambo hayawezi yakaenda. Na mara kwa mara, kwa jinsi ninavyofahamu mimi, wanasema namba ambazo zinagawanyika bila kubaki sio namba za bahati.
Mme na mke wanapokosana lazima kuingie namba ambazo hazigawanyiki mbili na kubaki. Ongeza mtu wa tatu ili aweze kutatua mgogoro wa familia. Mara nyingi mmekuwa mkikimbilia polisi, nyinyi mnataka ama mke awekwe ndani au mume awekwe ndani. Lakini ukifuatilia ni nini kinachotafutwa? Kama shida ilikuwa ni kutokuwa na uaminifu wa ndoa, anataka siku hiyo baba awekwe ndani alafu yeye aende kwa mchepuko. Au baba anataka mama awekwe ndani na yeye siku hiyo aendelee na mambo mengine. Hiyo sio njia sahihi ya kutatua migogoro ya familia. Nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii, lakini pia nipende kuwashukuru sana waumini wenzangu kwa kunisikiliza kwa umakini. Na sidhani kama mlitegemea kwamba leo kanisani mtakuwa na OCD, lakini na mimi nadhani aliyenileta hapa ni Mwenyezi Mungu. Siamini kama haya nayasema ni ya kwangu, lakini nahisi ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Nipende kuwashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini tutaendelea kuwasiliana kwa mambo mengine katika jamii zetu, yawe ya heri au yasiwe ya heri, lakini tunatakiwa tushikamane. Niwatakie Krismasi njema na mwaka mpya, na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana mkuu wangu.